Ni Wallace Karia kwa mara nyingine tena ametetea kiti chake cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ataiongoza Tanzania upande wa michezo kwa miaka mingine minne. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea katika mashindano ya CHAN, lakini tukaona sio mbaya kuanza na taarifa ya Wallace Karia. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu hapa ni Philip Nkini. Kwa pamoja tutazungumza ambayo inaendelea katika mashindano haya ya CHAN. Leo timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars itacheza mechi yake ya mwisho katika hatua ya makundi dhidi ya Afrika ya Kati. Ni mechi ambayo ya kukamilisha ratiba kwa maana ya shughuli Stars ilishaimaliza, imeshajikatia tiketi ya kucheza hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya CHAN. Nkini, Karia kwa mara nyingine tena.
Yeah, ni kipindi chake cha mwisho baada ya kipindi cha kwanza cha pili kwenye kanuni za FIFA. Hichi ni kipindi chake cha mwisho ambacho sasa ni kipindi cha kuvuna. Anavuna nini baada ya kuwa ameshatengeneza msingi? Soka la vijana, clubs, national team zote zimefuzu. Hatua alobakiwa nayo sasa hivi ni ya kuleta mafanikio. Kufuzu bado sio mafanikio makubwa sana. Kuleta makombe, kufika fainali ndio mafanikio ambayo watu wengi wanayasubiri. Lakini pia ni kuacha alama sasa. Unaacha alama gani? Kufuzu watu wanasahau mapema sana. Alama yako ni kutufikisha sehemu ambayo wengine wote walishindwa kutufikisha. Huko kwenye kufuzu CHAN walishafuzu, kwenye kufuzu AFCON wengine walishafuzu. Basi sasa hivi kwenye kipindi chake apambane tuende World Cup. Kitakuwa ni kitu kipi ambacho watu wengi hawajawahi kufanya, au tuchukue angalau kombe moja hata kama ni la CHAN au AFCON, basi watu wengi watabaki na alama ambao ni kubwa zaidi kuliko kile ambacho kinaonekana kwa sasa.
Bodi ya Utalii Tanzania yenyewe inakuambia tinga CHAN, tinga Tanzania. Inaipa nguvu utalii ambao unapaswa sasa kwa wewe mtu ambaye unakuja kwa mara ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki na wewe ambao uko ndani kuhakikisha kwamba unatembelea vivutio vya utalii ambavyo vipo hapa nchini kwa maana Tanzania bara pamoja na visiwani. Unaweza kwenda Ngorongoro, unaweza kwenda Mikumi, kazi ni kwako wakati wa mashindano haya ya CHAN. Tukijikita sasa na mchezo ambao watu wengi tunausubiri kwa hamu, Taifa Stars dhidi ya Afrika ya Kati. Inaweza kuwa ni mechi ya kipimo pengine kabla mechi ya robo finali.
Kwanza tuwapongeze Stars, wamefanya vizuri kwenye mechi zao zote ambazo wamecheza. Nafikiri ndio timu kwenye mashindano ambayo imeshakusanya pointi nyingi zaidi, pointi 9. Hakuna timu nyingine ambayo imeweza kukusanya hivyo kwenye mechi tatu, lakini performance yao imewashangaza watu wengi, walikuwa hawatarajii kile ambacho wamekionyesha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa tumeshazoea huko nyuma timu ya taifa haifanyi vizuri kama ilivyofanya sasa hivi. Kwa hilo hatuwezi kuacha kuwapongeza. Lakini kingine kikubwa, timu ilishafuzu kwenda robo finali. Nafikiri kinachosubiriwa sasa ni ile kwenda kutafuta nafasi angalau ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi. Advantage ambayo atakuwa nao akishakuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi ni kwamba uhakika ni kucheza mechi yake ya robo finali kwa Mkapa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi wanakisubiri. Kwenye kipimo hakuna shaka sana. Afrika ya Kati hawajaonesha ubora sana kwenye mashindano yao zaidi ya kama zile timu nyingine ambazo Stars wamecheza nazo kama Burkina Faso nafikiri na Mauritania ambao walionyesha upinzani mkubwa. Lakini bado huwezi ukawaondoa. Mashindano ya CHAN yamekuwa na surprise nyingi sana. Ukiangalia nchi kama Morocco zilikuwa zinafikiriwa kwamba zingekuwa zishafuzu mpaka sasa hivi, Afrika Kusini wangekuwa washafuzu, Algeria wangekuwa wameshafuzu kwa sababu ya ubora wao ambao unajulikana, lakini unaona bado wanaendelea kustruggle. Yani kila mechi ambayo wanakutana nayo inakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo Stars hawezi kwenda akiwa anaamini anaenda kukamilisha ratiba. Lazima aende akiwa anaamini ya kwamba wanajiandaa vyema kwa ajili ya kupata ushindi. Ukienda ukiamini ya kwamba Afrika ya Kati hawajapata ushindi, labda ni timu ambayo imeshaondoka kwenye mashindano, mwisho wa siku unaweza ukaathirika. Kuathirika pale nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa sio jambo zuri sana. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni wenyewe kwenda wakiwa wanaamini ya kwamba ni mechi yao ambao wenyewe wanatakiwa kushinda na kuendelea kuweka record kwenye mashindano ya CAF kufikisha pointi 12. Kwanza zilipofika 5 tu ilikuwa ni rekodi. Sababu kuna mashindano ya CAF haya ambayo tumefuzu moja kwa moja hatujawahi kufikisha pointi 5, tulikuwa tunaishia pointi 4. Kwa hiyo kitu kikubwa kwao sasa hivi ni kuongeza ile rekodi ambayo wanayo wenyewe ya kufikisha pointi 12, lakini wakati wanafikisha pointi 12 ni timu ambayo itakuwa na kocha mzawa kwa mara ya kwanza inafanya vizuri, Hemed Morocco, huwezi kuacha kumpongeza mpaka sasa hivi pamoja na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo Kikubwa ni kusubiri kile ambacho watu wataenda wale wachezaji wataenda kukionyesha, lakini pia kuwahimiza mashabiki kwenda uwanjani kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yao ya taifa.
Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kwa mabao mengi katika mashindano haya. Unamwona akiongeza akaunti ya mabao?
Unajua mara nyingi kumekuwa na mabadiliko mengi kwenye mechi. Kumpa uhakika wa 100% ya kwamba anaweza akawa na mabao siwezi kusema. Lakini naamini akipata nafasi atafunga, kwa sababu kwenye national team nafikiri mshambuliaji tegemeo zaidi ni yeye mpaka sasa hivi. Ana magoli mawili, kitu ambacho ni kizuri kwetu na huwezi kuacha kumpongeza ni kile ambacho amekifanya. Lakini kikubwa ni timu kwanza. Namba za mchezaji mmoja mmoja acha ziendelee kuwepo, lakini timu kwanza tu. Wachezaji watapambana vipi kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi? Wachezaji watapambana vipi kuhakikisha kwamba mashabiki wanafurahia timu yao ya taifa ikiwa kwenye uwanja wa Mkapa? Nafikiri hilo ndo la msingi zaidi, kwa sababu akifunga yoyote ni kitu kizuri. Yaani sisi tunachokihitaji sasa hivi ni kupata ushindi bila kujali ya kwamba amefunga Mzize, amefunga Bacca, amefunga Dickson Job, amefunga nani. Kitu cha kwanza tupate kwanza ushindi. Hizi tuzo za mchezaji mmoja mmoja zitakuja tu baadaye, huwa zinajiseti zenyewe huko mbele.
Tukishapata ushindi unaweza ukaamua bwana, ngoja niende zangu Ngorongoro kabla ya hatua ya robo finali. Ngoja niende zangu Ngorongoro, niende zangu Mikumi au niende visiwani Zanzibar, nikaangalie kivutio gani kule, naweza nikapumzika kwanza kati nasubiri mechi ya hatua ya robo finali ambapo kama sikosei ni tarehe 22.
Yeah. Ni tarehe 22, na kinachosubiriwa hapa sio, yani sisi tunasubiri, tukishamaliza sisi tutasubiri matokeo ya kundi ambalo lipo pale Kenya, kuona ya kwamba ni nani tunakutana naye kwenye hatua ya robo finali. Kama tutakutana na Kenya itakuwa ni jambo zuri pia, lakini tukikutana na Morocco ni jambo zuri. Mpaka sasa hivi tunao pia tukakutana na Congo. Kwa kati ya hizi timu zote tatu mmoja wapo tunataka tukakutana naye. Umezungumzia kuhusiana na kwenda kwenye utalii, well, jambo zuri sana. Nani amewaona Azam? Azam wametumia siku mbili tu kwenda kuzunguka zao mbugani, wamezunguka wakaondoka, wakapanda zao ndege wakaenda Rwanda. Kwa ni jambo zuri kwa ambao wamekuja Tanzania, mmoja mmoja, kundi la watu, timu, mashabiki, viongozi, bado wana nafasi ya kuweza kwenda. Yaani hakuna sio sehemu ya kwenda wiki mbili, wiki tatu useme kwamba kuna kitu utakimisi. Ni sehemu ya kwenda siku moja. Ukitoka hapa Dar es Salaam hata ukitaka kwenda hapo Sadan, ni mwendo wa hatua 30 umeshafika. Kutoka hapa kwa gari dakika 30 unakuwa umeshafika. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kila mtu anaweza kukifanya. Nafikiri iwe ni nafasi yetu, lakini sio kwa wageni tu, hata kwa wazawa pia.
Mwe nimepanga kama ratiba zangu zitaenda vizuri basi niende Mikumi. Morogoro hapo sio mbali.
Yeah, karibu tu hapo.
Tumalizie Nkini, wakati ikifahamika tayari upande wa kundi B kwamba Stars imeshatinga hatua ya robo finali, bado haijafahamika nani ataungana na Tanzania kwa maana kutoka kwenye kundi letu, licha kwamba Mauritania tayari ameshamaliza mechi zake akiwa na point 7. Kuna mechi ambayo itachezwa Zanzibar, Burkina Faso na Madagascar. Tumeziona hizi timu mbili, pengine unadhani kuna ambaye anaweza kati ya hawa au atabaki Mauritania?
Nafikiri sasa ndio kile ambacho nilikuwa nasema kuanzia mwanzo. Ukimfuatilia Mauritania, Burkina Faso, wote wameonyesha uwezo mzuri sana kwenye haya mashindano. Yaani ni zote kuna timu ambazo unaweza kaangalia ukasema bwana hapa kuna mbungi ilikuwa inapigwa. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni kusubiri kuona, kwa sababu uzuri mechi zenyewe zinachezwa kwa muda mmoja. Subiri tuone, kwa sababu wote kila mmoja amekuwa akionyesha ubora wake. Alomaliza mechi ameonyesha ubora wake, amefikisha pointi 7. Hizo pointi 7 kwenye makundi mengine mtu kafuzu. Yaani umeshanielewa vizuri? Yaani hizo pointi 7 unazozisemea wewe kwenye kundi la Kenya mtu ameshafuzu akiwa na pointi 7. Sawa, kwa hiyo kuwa na pointi 7 kwenye hilo kundi alafu bado haujafuzu, bado kuna kuonesha ya kwamba kuna vita kubwa sana kwenye kundi ambalo yupo Stars. Kwa hiyo kikubwa ni yule atakayechanga karata yake vizuri. Changa karata yako vizuri, basi utaungana na Stars kwenye hatua ya robo finali, and then tutaendelea kusherehekea pamoja kuomba nani anaenda kudondoka hapo mbele.
Kitu gani ambacho kimekushangaza Nkini? Maana tumeona rekodi zikiwekwa, Stars kwa timu ya kwanza kwenda hatua ya robo fainali, Nigeria kuishia baada ya mechi mbili tayari ikawa timu ya kwanza kuaga katika mashindano. Kitu gani ambacho kimekushangaza?
Mimi Nigeria kuondolewa hakukunishangaza, wala siwezi kushangaa kwa Nigeria kuondolewa kwenye mashindano ya CHAN, kwa sababu naelewa kipimo sahihi kabisa cha mashindano ya CHAN ni ligi yako ya ndani. Nigeria hawana ligi strong ya ndani. Nigeria wana ligi dhaifu sana ya ndani. Ndio maana ukimwona hata mchezaji akitoka Nigeria akija kwetu sasa hivi anasafa. Kwa nini? Kwa sababu timu zao, ligi yao haiko strong sana. Wanaonishangaza mfano Morocco wana ligi strong, wachezaji wao wengi wacheza ndani. Tunapambana na hawa kina Wydad Casablanca, sijui kina nani hawa kina Berkane, tuko nao huko tunakimbizana nao. Wale wana wachezaji karibia 70% au 75% wanatoka nyumbani, lakini wamekuja huku unaona wana haso. Nafikiri hilo mimi kwangu limenishangaza. Lakini lililoshangaza kubwa zaidi ni idadi ya mashabiki nao wana uwanja wa Mkapa. Yaani mimi nilikuwa nafikiri ya kwamba sehemu pekee ambao mashabiki wangekuwa wanajaa kwenye kila mechi basi ni uwanja wa Mkapa, lakini nimekuwa nikishangaa kuona idadi ndogo ya mashabiki. Naona saa mataifa mengine Kenya, Uganda wanapiga debe, yani uwanja wa Mkapa ujae, wakati sisi ndo tulikuwa tunatakiwa tuwapigie debe wao viwanja vyao vijae. Kwao ni kitu ambacho kimenishangaza, lakini sijui, labda ni upepo, tusubiri hapo hatua ya robo finali, labda mambo yatabadilika, lakini kwa sasa sio kitu ambacho kinavutia sana. Nafiki kubwa ni kujitokeza kwa wingi kwenda uwanjani. Simaanishi ya kwamba mataifa mengine ambayo yanaandaga mashindano yao mashabiki wanaingiaga wengi. Shai kuangalia mashindano mengi sana, nimeangalia hata Rwanda mashindano yake, mashabiki kwenye mashindano ya CHAN huwa sio wengi sana wa kuvutia. Lakini sisi tunajulikana ni vichaa wa soka. Tunajulikana ni vichaa wa soka. Hii ndio ilikuwa nafasi yetu ya kuonesha kwamba sisi tuna uwezo wa kuyaunga mkono haya mashindano. Mashabiki ni sehemu kubwa sana kwenye soka. Yaani hauepuki hata ufanye nini, lazima mashabiki wanahitajika sana kwenye soka. Ndio maana hata ukiangalia FIFA kila siku wanapiga debe ya kwamba bana mashabiki waingie viwanjani. Sehemu pekee ambayo FIFA wanaichunga sana ni kuhakikisha mashabiki wanafurahia kwenda viwanjani. Kwa nafikiri kikubwa sisi tuendelee kuhimizana kwamba tuende uwanjani tukaisupport timu yetu ya taifa, lakini wakati mwingine tusupport na timu zingine ambazo zipo kwenye ardhi yetu ya nyumbani.
Ni Philip Nkini ambaye nimekuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza ambacho kinaendelea kwenye mashindano ya CHAN ambayo kwa mara ya kwanza kabisa yanafanyika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Asante sana, tukutane napo siku nyingine kwa ajili ya kujadili ambacho kitakuwa kinaendelea.